Ya nisaa almuslimin, enyi wanawake wa Waislamu, antunna shaqaiqu rijali fi libadati, nyinyi ni tumbo moja katika ibada pamoja na wanaume. Yale ambayo wameamrishwa wanaume wayafanye, na nyinyi wanawake kadhalik mumeamrishwa na Allah muyafanye, isipokuwa inapokuja dalili ikawa imeweka ibada hii ni maalumu kwa mwanamume na ibada hii ni maalumu kwa mwanamke, lakini mwanamke na mwanamume ni tumbo moja katika upande wa kufanya ibada. Wa antunna asasu lusari fi tarbiya, na nyinyi wanawake ndiyo msingi wa malezi kwa watoto na familia. Sisi wanaume Allah jalla fi ula ametuweka tuwasimamieni nyinyi kwenda kutafuta riziki, kwenda kuangaika. Wanawake ndio wana fursa na nafasi kubwa kukaa na wale watoto majumbani. Wasaidieni waume zenu katika kuwalea watoto wenu malezi yaliyokuwa mema. Fatakina Allaha rabbakunna, mcheni Allah mola wenu mlezi. Wahfadhna dinakunna, na muhifadhi dini yenu nyinyi wanawake. Watamasakna bilhayai walifati wasatri walhijab, na vile vile mujihifadhi na mushikamane na jambo la haya na kuacha kila machafu, na vile vile muweze kujistiri na kuvaa hijab. Leo ili jambo kwa wake zetu, kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa mabinti zetu, hili jambo la hijab, hili jambo la kuwa na haya, hili jambo la kujistiri limetoweka wala halipo. Na ukitaka kulijua hilo, ingia kwenye mtandao wa TikTok. Mimi natuma video mbalimbali, sina budi lazima niingie nitume, hiyo ni dawa. Lakini leo unakutana na watoto wa Kiislamu, wallahi inasikitisha. Mtoto wa Kiislamu wallahi anajiita Khairia, anajiita Lutfia. Mtoto yule ameamua kwenda kuchukua maji, anajimwagia, nguo ile inabanana na mwili wake, anaonyesha shepu yake. Haya iko wapi? Hijabu iko wapi? Wahurumieni wazazi wenu na moto wa Jahannam, enyi watoto wa kike. Hii ni mitihani ambayo ipo na maajabu ambayo yatakwenda kufanywa leo yaumul Eid. Ni kama wametolewa kwenye prison, sasa wamekuwa free. Nenda ukaangalia vituko ambavyo utaviona ndani ya TikTok. Mtoto wa kike amekaa na mavyakula mbalimbali, na kuna miji jana dume ambayo haina wivu, nitasema walikuta limekaa na mke wake, eti my sweetheart, my love, my honey, bwege wahid. Ameweka vyakula mbalimbali, alafu anawaambia watu Eid Mubarak, niko na mke wangu, niko na familia yangu. Ikhwata liman, kumbuka unapofanya sadakatun jariyati katika mema, umejenga msikiti, umechimba kisima, umejenga madrasa, umejenga majumba ya mayatima, ukifa thawabu huwa zinafanya nini? Zinakufikia bado, alaisa kadhalik? Lakini vile vile hivi una imani na kujua ya kwamba ile video yako ambayo uliichukua inazungumza mabaya, inaonyesha muonekano mbaya wa mwili wako wakati umekufa, hii ni sadakatun jariyatun fil maasi wadhunub. Unajua kwamba ni sadaka ya kuendelea kupitia madhambi na yale makosa uliyoyafanya. Wewe umekufa, yule anayekuangalia mashallah, Khairia, Lutfia, uko ndani ya kaburi bado dhambi zinakufikia. Iko wapi haya kwa watoto wa kike leo? Haya imetoweka. Huu ni mtihani mkubwa kwetu sisi. Wa kunna qudwatan fi salahi wal akhlaq, watoto wa kike kuweni ni kiigizo chema katika mambo mema na katika tabia zilizokuwa njema. Wahfadhna buyutakunna, na muhifadhi majumba yenu. Wa auladakunna, na watoto wenu. Waghrisna fihim limana walkhaira wa mahabbata ataa, vile vile mupande mbegu zilizokuwa nzuri kwa watoto wenu.
Mbegu ambayo ni ya iman na ya mambo ya kheri na yale mapenzi ya kuipenda ibada. Watadhakarna, na mukumbuke nyinyi watoto wa kike na mama zangu na dada zangu, anna almar'ata saliha, hakika ya yule mwanamke mwema, hiya a'dhamu kanzi lilusara au lilusrati walmujtamai, ndiyo hazina ambayo kubwa ya familia, ndiyo hazina kubwa ambayo ni ya jamii. Mama ndani ya nyumba, ikiwa wewe ni mwema, umesimama imara kwenye nyumba yako, wallahi jamii itatengamana, itakuwa vizuri, kwa sababu wanaotengeneza ile jamii kule nje mmojawapo ni hao watoto wako uliokuwa nao. Ukiwalea vizuri watoto hawa ndio watatengeneza jamii nzuri nje, lakini watoto wale ukiwalea vibaya, ina maana jiandae kutengeneza jamii iliyokuwa mbovu nje, jamii ya kuvuta bangi, jamii ya kula unga, jamii ya vibaka. Allah atuhifadhi na vibaka kama hao.